Whether ni mijini, ukienda machinga, wanapofanya kazi zao hawagawanyiki katika misingi ya kabila, ya dini, wanafanya kwa pamoja. Ukienda vijijini, wananchi wanaishi hivyo hivyo maisha yao baguani, isipokuwa inapokuja kwenye siasa ndio wanagawanyika, na nao wanaofanya wagawanyike ni sisi viongozi. Sasa kwa kuwa wananchi wao bado wana umoja na wanataka amani, sasa inabidi tutafakari sisi viongozi tutafanya nini ili tusije tukavunja misingi ile muhimu ya maendeleo. Sijui ilikuwa uhuru huu umeanza kuwa wasiwasi. Amani, tunazungumzia sana amani. Tanzania bado ya amani. Katika kipindi hiki ambacho kimepita, usingeweza kusema kila mwananchi ana amani moyoni mwake. Na kama mwananchi hana amani moyoni kwake, amani ya nchi yenyewe iko hatarini. Sasa tufanye nini? Misingi hii iliwekwa kwa kutokana na uongozi wa kitaifa. Viongozi wa kitaifa ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunapata nchi huru na wananchi wawe huru. Ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi inakuwa ina umoja na wananchi wana umoja. Ndio walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha nchi inakuwa na amani na wananchi wanakuwa na amani. Ni viongozi wa kisiasa. Sasa hizi nyufa tangu Mwalimu alipozungumzia miaka 27 iliyopita zipo na zinakuwa. Jukumu hili ni letu sisi viongozi kuziba hizi nyufa, kwa sababu sisi kwa kiwango kikubwa ndio tunakuwa chanzo cha nyufa hizi. Nadhani sasa imefika wakati tufanye jitihada kama walivyofanya Zanzibar. Viongozi wote wa siasa wakubali misingi iliyowekwa ya uhuru wa nchi na wananchi, umoja wa wananchi na nchi, na amani ya nchi na wananchi. Wakikubali hiyo, wote wafanye kazi ya kuunganisha wananchi. Tuache hizi tabia ambazo zimetoka kwamba vyama vya siasa vinaanza kuwagawanya wananchi. Ni shughuli ya wananchi, lakini ndiyo inayotokea sasa. Ni kawaida kwenye misiba hii ukakuta tumeingiza uchama badala ya kuangalia jamii imeungana vipi. Haya ndiyo nasema, nilisema mimi inawezekana yakawa tofauti na haya mtakayozungumza, lakini nisema ni vizuri tunapozungumzia, sijui, nadhani uzoefu wetu katika miaka 30 ya mfumo wa vyama vingi, lazima haya tutakayozungumzia matokeo yake yawe kulinda mambo ya msingi ambayo yanaifanya Tanzania ni taifa, Tanzania ni huru, Tanzania ni nchi ya umoja, na Tanzania ni nchi ya amani.